A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa katika mlango wa hija, tukiwa tunaelekea kukamilisha mlango huu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu kana la yaqdumu Makkata illa bata bidhi tuwa hatta yusbiha wa yaghtasila wa yadhkuru dhalika inda an-nabii sallallahu alayhi wasallama, muttafaqu alayhi. Hadithi ambayo inasimuliwa na Ibn Umar kwamba ilikuwa ni kawaida yake yeye Ibn Umar, la yaqdumu Makka, alikuwa haingii katika mji wa Makka akiwa anatokea maeneo mengine na hasa hasa mji wa Madina, illa bata bidhi tuwa, alikuwa akifikia eneo likiitwa Dhi Tuwa, ni mji au kijiji kilicho karibu na mji wa Maka, na anakesha hapo hata yusbiha, mpaka asubuhi, wayaghtasil, kisha anaoga, ndio anaingia mji wa Maka. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa alikuwa anavifanya. Kwanza alikuwa anakesha au akilala eneo likiitwa Dhi Tuwa karibu na mji wa Maka, hilo la kwanza. La pili, asubuhi ndio anaingia mji wa Maka, maana haingii mji wa Maka usiku au jioni. Lakini la tatu alikuwa anaoga. Sasa wayadhkuru dhalika inda nabii sallallahu alaihi wasallam, na anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, na ilikuwa ni kawaida yake. Kana, akisema kana maana yake hajafanya mara moja, kafanya zaidi ya mara moja, na kila alipokuwa akifanya anamwambia Mtume. Akimwambia Mtume afu Mtume akanyamaza, maana yake alichokifanya ni sawa. Sunna au hadithi maana yake aliyolifanya Mtume, aliyolisema Mtume au lililofanyika mbele yake akalijua afu akanyamazia, maana yake kilichofanyika ni sawa, hakina matatizo yote. Sasa hii utaratibu huu ni wa Ibn Umar, lakini kila alipokuwa anafanya alikuwa akimwambia Mtume kwamba siingii mji wa Maka isipokuwa kwanza naingia asubuhi, lakini pili nalala sehemu fulani, nikiamka ninaoga ndio naingia mji wa Maka asubuhi na siingii jioni. Alafu Mtume aseme kitu. Asiposema kitu maana yake alichokifanya ni sahihi wala si makosa. Nafikiri imeeleweka. Hadithi hiyo ni muttafaqu alayhi katika Sahihi Bukhari na hadithi namba 1573 na katika Sahihi Muslim ni hadithi namba 1259. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswada wa yasjudu alayhi. Rawahu al-Hakim marfu'an wal Baihaqi mawqufan. Ibn Abbas naye anasimulia kwamba ilikuwa naye ni kawaida yake kulibusu jiwe jeusi. Kana yuqabbilu al-hajar al-aswad, alikuwa akilibusu jiwe jeusi, wa yasjudu alayhi, lakini pia vile vile alikuwa akisujudu juu ya jiwe jeusi. Rawahu al-Hakim marfu'an. Huyo alikuwa anaelezea kwamba alikuwa akifanya hivyo, hajasema kwamba alimwambia Mtume au Mtume alimuona, ili ajuzishe kwamba kulibusu jiwe jeusi na kusujudu juu yake hakuna tatizo lolote. Ni kwamba ni Ibn Abbas yeye ndio alikuwa akifanya hivyo. Sasa kuna maelezo marefu juu ya kusujudu juu ya jiwe jeusi. Swala la kulibusu jiwe jeusi hilo halina shaka lolote, lakini kusujudu juu ya jiwe jeusi, wapo wanazuoni ambao wamesema swala hili limeletwa baadaye. Qala al-Fiqi, qala Dhahabi wal-Uqayli fi hadithi wahmun wattirab. Wa ruwiya an Malik anna sujuda ala hajar bid'a, kwamba kusujudu juu ya jiwe ni jambo ambalo limeanzishwa baadaye. Walladhi ittafaqa alayhi huwa taqbil faqat, jambo ambalo wanazuoni wote wamekubaliana halina shaka yoyote ni kulibusu jiwe jeusi. Sasa kulibusu jiwe jeusi jambo ambalo wamekubaliana wanazuoni wote, kama mazingira yatakuruhusu ukafika ukalibusu. Msimu wa hija watu ni wengi, wanahiji watu milioni 2, milioni 3, na jiwe lenyewe si kubwa. Kufika pale ukalibusu wakati mwingine inakuwa ni shida. Alikuwa katika ibada ya hija kwa idadi hiyo ya watu, maana yake ni kuiashiria tu kwa mkono kwa mbali. Mazingira yakiruhusu ukafika pale ukalibusu, jambo ambalo si jepesi. Ukisema nitakuja muda fulani watu watakuwa wamepungua, kila mtu naye ana fikra hiyo hiyo.
Kwamba inawezekana muda fulani watu wakawa wamepungua. Sasa mnakuja kukutana kwamba kila mmoja alikuwa na fikra kama hiyo hiyo. Sikubahatika kuhiji, lakini bahatika kufanya umra. Baada ya kuona idadi ya watu nikasema usiku wa manane nitaamka kwenda kufanya tawafu. Maanake unapokuwa watu wachache mzunguko unakuwa ni mdogo, raundi zake inakuwa ndogo, lakini unapokuwa watu wengi ukichelewa, maana yake Alkaaba iko hapa, wewe ukawa unatufu huku, raundi yako moja ule ulikuwa hapa, wewe ukizunguka moja mwenzako kamaliza zote saba. Sasa unatafuta ule muda ambao huenda watu wakawa ni wachache, nasema saa 8 za usiku tegesha na simu saa kuamka saa 8 usiku, idadi ni ile ile kama ilivyokuwa mchana. Kwa maana nikasema kulibusu jiwe jeusi kama mazingira yataruhusu, idadi ya watu si kubwa, lakini katika msimu wa hija inakuwa ni shida kidogo, watu ni wengi, watu milioni 2, milioni 3, ni watu wengi sana. Hadithi ya tatu, wa anhu ay an Ibn Abbas qal amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha an yarmulu thalathata ashwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wanapofanya ibada ya hija na ikifikia kipindi cha tawafu, zile raundi zipo saba, akawaambia watembee mwendo wa haraka haraka katika raundi tatu, wayamshu arbaa, na watembee mwendo wa kawaida katika raundi nne. Raundi tatu watembee mwendo wa haraka haraka, lakini raundi nne watatembea mwendo wa taratibu. Na kutembea mwendo wa haraka na mwendo wa taratibu mabaina aruknaini, katika viguzo viwili. Ibada ya hija na ibada ya umra kama tulivyoelezea huko nyuma zina utaratibu maalum. Hata ile sayu baina ya Safa na Marwa kuna sehemu ya kuanzia. Tulisoma hadithi ambayo ni ndefu imepita huko nyuma kwamba Mtume alianzia wapi, lakini na akasema maneno ibdau bima bada Allahu bihi, anzeni na lile ambalo Mwenyezi Mungu kaanza kulitaja. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Safa na Marwa? Inna Safa wal Marwa. Kwa hiyo Mtume alianzia Safa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaanza kutaja Safa alafu ndo Marwa. Kwa hiyo alianzia Safa akamalizia Marwa. Kwa hiyo hata mizunguko ya kuzunguka Al-Kaaba pia vile vile ina sehemu ya kuanzia na sehemu ya kumalizia. Kwa hiyo aliposema tembeeni mwendo wa haraka haraka raundi tatu za mwanzo na tembeeni mwendo wa taratibu, mwendo wa kawaida katika raundi nne za mwisho, maana yake kuanzia eneo maalumu mpaka kuanzia eneo fulani mpaka eneo fulani, nazo katika viguzo viwili. Hadithi hii nayo pia vile vile ni muttafaq alayhi katika Sahihi Bukhari ni hadithi namba 1602 na katika Sahihi Muslim na hadithi namba 1264. Tutaishia hapa kwa hizo hadithi tatu. Kama kuna sehemu mtu anataka kupata ufafanuzi zaidi katika haya tuliyosoma, lakini baada ya hapo pia vile vile tutaruhusu uchangiaji au uulizaji kwa yale ambayo ya nje ili somo tulilosoma leo hii. Kwa hiyo tutoe fursa kwa anayetaka kutukumbusha jambo kama tumelisahau au kutaka kupata maelezo ya ziada, falyatafadhal mashkura.